It changes his purpose upon the will of the Father to the will of man. Tunaona vile vile mtumishi huyo Judas. Kwa hivyo wapendwa, unajua kitu ambacho najifunza katika huduma hii, kulingana na vile watu wanaenda, wengine wanakuja wanaenda, wale ambao wanaenda ukiangalia kwamba their desires was fleshly. Ukiangalia vile walikuwa wanatembea unapata kwamba they didn't focus on the right purpose of God. They focused on the will of men. Waliangalia vile watu wanavyosema na vile wanavyojichukulia wenyewe na mambo ya kimwili. Na ukitaka kuendelea katika huduma ya Mungu, lazima ukawe yule mtu ambaye unatizamia mambo ambayo ni ya juu. Na wakati unapotizamia mambo ambayo ni ya juu, hapa mambo ya chini Mungu anakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sijui kama tunapatana. When you find out that wakati ambapo wana wa Israeli walileta manung'uniko pale jangwani, wakaanza kukejeli Mungu. Mungu aliwachilia nyoka za sumu zikawauma. Walipokuwa wakiumwa wakikufa. Lakini Kristo, ama sio Kristo bali mtumishi wa Mungu Musa, ambaye mtumishi amekuwa akimzungumzia, aliposimama na kusema ya kwamba na kusema na kuinua nyoka ya shaba juu, akawaambia watu, maagizo yametoka kule juu mbinguni, mtizame huyu nyoka wa shaba na mtapona. Wakati walikuwa wanatizamia mambo ya kiungu, hapa chini Mungu alikuwa anawashughulikia kwa uponyaji wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo sisi wapendwa ambao tunakutana na, yani we are encountering, wakati ule ambao unakutana na Kristo itategemea wewe ni mtu wa aina gani. Ndiposa unapata kwamba mtu anakwambia mimi nimeokoka miaka 10, lakini ukiangalia ushuhuda wake hauna mtiririko. Lakini wale watu ambao wanaokoka kwa miaka 2 ama hata siku moja ama mwezi mmoja, unapata ya kwamba there is a flow, there is overflow ama there is a flow in their life, their testimony, the way they are living, kuna kitu ambacho kinatiririka katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka kuingia katika neno ambalo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, the book of the Acts of the Apostle chapter 9, ambayo inazungumzia jinsi ambavyo mtumishi Paulo alipokutana naye Yesu Kristo. The time that he encountered Jesus Christ. Kwa sababu hiyo ndiyo ilikuwa wakati wake kukutana na Yesu Kristo. Na mimi nakwambia ya kwamba Paulo wakati alikutana na uwepo wake Kristo, kuanzia hiyo wakati hiyo saa, baada ya Mungu kutuma Ananias kunyosha mkono wake kumwekea mtumishi Paulo na akapata kufunguka. Alipofunguka macho, kitu ambacho alianza kukitamka ni Kristo, ni habari njema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sisi tunasema kwamba sisi ni Wakristo, tumekuwa Wakristo kwa miaka mingi, lakini hata unapofika kazini hutaki mtu ajue kama wewe ni Mkristo ama wewe ni, yani hutaki mtu ajue where are you, where unasimama wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mitandao people, hata watu wakujui kama wewe ni Mkristo ama wewe ni mtu wa kidunia. Wapendwa, the moment we encountered our Jesus Christ, wakati ule ambapo unakutana na Yesu Kristo, ule uwepo wake wenyewe tu, hata ukiuzuia, hata ukizuia vipi, ni kama vile taa ama mwangaza katika giza. Wakati hata ujaribu kuizuia kwa njia gani, unapata ya kwamba inang'aa, kwa sababu hakuna wakati ambapo giza inaweza ikatawala mwanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati unajipata kwamba ulikutana na Yesu Kristo, umeokoka ndio, lakini wewe bado ni ule ule tu. Ukiambiwa kwamba tuonje kidogo, you are continuing to do the same same thing that you are doing while you are in the world. It's better you go back. Go back and ask Christ, where am I not going right?
Kwa sababu ukweli ni kwamba wakati Sauli wakati huo alikuwa anaitwa Sauli, wakati alikuwa Sauli alikuwa akiangamiza kanisa la Kristo. Nataka tu tusome katika mlango wa 9 mstari wa 2 inasema, "And desired of him letters to Damascus to the synagogues, that if he found any of this way, whether they were men or women, he might bring them bound unto Jerusalem." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba alienda kuchukua barua za kuenda kuwatafuta wale watu ambao wanaabudu Kristo. Praise the Lord.
Amen.
Wale watu ambao wanaabudu Kristo ili akaweze kuwapersecute.
Mm.
And when you move from this chapter to the next chapter, you will find out that it is no longer the Paul or the Saul that used to persecute the church.
Yes.
He is someone else. Hata sisi, je, wakati uliweza kumkutana na Yesu Kristo, what changed? Nini ilibadilika katika maisha yako? Kwa sababu ukweli ni kwamba hata mitume wakati waliweza kuenda katika ile sehemu ya juu kumngojea Yesu Kristo, ama pale katika ile nafasi ama ile sehemu waliambiwa wakangojee pale Roho Mtakatifu, sio Yesu Kristo bali Roho Mtakatifu. Walipokuwa pale, walipoondoka katika pale hapo mahali, jambo la kwanza walikuwa wanahubiri ni habari njema yake Yesu Kristo, the gospel and the message of Christ. God has called each and every one of us. Mungu ametuita kila mmoja wetu ili tukaje tukafanye vipi? Tukaweze kutimiza mapenzi yake. Kila mtu ameitwa kwa upekee. Yani everybody has been called in his own way, in his own unique way. You have been called, you have been chosen, you are a special one. Wewe umechaguliwa na umeteuliwa na wewe ni wa pekee tu. Hakuna mtu anaweza kuweza kujaza pengo lako.
Yes.
Amen.
Wewe umezaliwa mtu mmoja na ni wa pekee.
Yes.
Na wakati unapokutana na Yesu Kristo, huduma yako ni ya kipekee.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu asiwahi kukuambia mtu atachukua kipawa chako.
Mm.
Hata muovu alikuwa wa kipekee tu, kwa sababu Mungu wakati aliweza kumhukumu muovu, muovu alipotoka kule alitoka na vile vipawa vyake, kwa sababu alikuwa mtu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaambiwa ati kuna mtu aliweza kuingia katika nafasi ya muovu akaanza kuplay that part. No. There is no replacement for you. You have been created in a unique way. Kwa hivyo Paulo alikuwa ametengenezwa wa kipekee kukuja kutumika. Ndiposa alikuwa anatumika akidhania kwamba anamtumikia Mungu, kumbe anatumikia wanadamu. Na hapo ndipo wakati alikutana na Yesu Kristo, tunapata ya kwamba maisha yake hayakubaki vile alivyokuwa, bali alikuwa mtu tofauti na vile alivyokuwa, kwa sababu hata wanafunzi wake Yesu Kristo wengine walikuwa wanamsikia wanatoroka ama wanajificha. Ndiposa Barnabas anatokea anasema ya kwamba hapana, msijifiche kwa sababu Kristo amezungumza na amenena na mtu huyu, na sasa ni mwenzetu, anahubiri habari njema kama sisi.
Yes.
Aliweza kufanya dunia ikaweze kubadilika na kusema kwamba huyu si Paulo alikuwa anaangamiza kanisa. Je, huyu si huyo ambaye amekuwa akitafuta wale ambao wanamwabudu?
Mm.
Leo hii amebadilishwa.
Mm.
I'm telling you, you can be man. You can be a man or you can be a woman who has the power.
Yes.
Uko na kila kitu, but before the Lord, God can humble you and change your ways and make you to become whom he wants you to be.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nebukadneza alikuwa mfalme wa kipekee, mfalme ambaye anatawala falme nyingi, lakini wakati Baba Mungu alikuja akamwambia kwamba now I want you to know that I am God. I am God who created heaven and earth, and I want you to bow.
Yes.
I want you to go in the forest and feed until you realize that I am the Lord.
Yes. Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna mwanaume anayesimama kinyume Wakati amekutana na huyu baba yetu ama Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alikuwa kijana barubaru ambaye ameamua kutumika, lakini wakati alikutana na Yesu Kristo alitoa mambo yote yake akaweka kando. Wapendwa, wacha tunapokutana na uwepo wake Yesu Kristo, wacha wakati unapokuja katika sehemu ya maombi, wakati unapokuja katika sehemu ya maombi, usikuwe yule mtu ambaye ulikuja vile ulivyokuwa, kwa sababu hata katika mikutano ya mitume watu walikuwa wanaguza vazi lao, manguo, wakukuwa wanatoka bure.
Amen.
Lakini sisi tunakutana na Yesu Kristo, lakini hata hatuwezi tukasema hata maombi ya asubuhi, hata mtu akituambia kwamba amka uombe, you will start mama and say I don't know how to pray. Brethren, to encounter Jesus is to mean that, inamaanisha ya kwamba umekutana na utukufu wa Mungu na umekutana na ufalme wa Mungu. Because there is no kingdom of God that you can receive without Jesus Christ. What does that mean? It means that Jesus Christ, he is the true kingdom of God.
Yes.
Wakati unakutana na Yesu Kristo, hauwezi kubaki vile. Hauwezi.